Alo, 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 alo. Nimejaa ngori. Manze jo, nimejaa ngori. Unaona, you can tell guys, manze, nimejaa ngori ile deadly. So, wadau, would you ever imagine that an ordinary youth in Nairobi street would ever turn out kukua one of the biggest superstars around the country? So, wadau, msee alikuwa anadoingi kazi zenye analipwa hadi pesa zenye haezi manage ku sustain life nazo. Life unajua, like for a normal youth inakuanga saa zingine ni ngori mbaya kama bado unajaribu kufigure out kenye unaweza fanya kwa hii life. So msee alikuwa anafanya kazi zenye hadi saa zingine angeweza lipwa kio tatu, hadi saa zingine kazi za mjengo. You can tell by hizo kazi za like hapa na pale manze jo, unajuanga ni kazi zenye si fiti vile, unacheki. So huyu msee in as much as alikuwa ana go through this, manze jo hakuwahi give up. Unaona, hakuwahi give up kwa sababu youth man, ukiwa na dream ama ukiwa na vision always utaishi kwenda mbali, unaona. So huyu msee at the back of his mind he had a bigger dream than situation yenye alikuwa anafanya nini, alikuwa anaishi ndani hiyo time, unaona. So wadau, huyu msee in as much as alikuwa anapiga shagla zake hapa na pale nini na nini, manze jo at the back of his mind alikuwa anajua like manze jo lazima ni succeed kwa sababu you know I have to help my siblings, my family kufanya nini, ku grow, unaona. So huyu msee wadau, nataka twende back penye story yote ilianzia, and this is in early 2000 ama 2001, kwa sababu nimejaribu kuresearch about the exact date na month sijakutana naye, but tukiestimate age ya Chaji by now ina trace back to around 2000 ama 2001. So wadau, huyu msee amezaliwa in Migori, na as we all know in the African culture, jamaa akanemiwa as Ferdinand Omondi Omolo. Unaona, Ferdinand Omondi Omolo, unacheki. So Ferdinand Omondi Omolo wadau hakumanage kugrow in Migori, unaona, hakupata time ya kugrow in Migori kwa sababu after amezaliwa nini, ameanza kuwa mjunior kiasi, ikabidi familia yake wamefanya nini, wameshift, unaona. So na each and every other time familia ikishift, you'll have to shift with them as a child, unaona. So usikii kiongozi wametoka Migori straight mpaka huko East wadau. Big up Juma jamaa wangu wa East, kama venye tunajua Dimanger ni jamo, you know? So wakiwa wameshift back, wakiwa wameshift to hizo side za East wadau, I think ni around ni place ya Dandora ama Mbotela, unaona. Siko sure kwa sababu like I've never been to that place, so you will correct me guys. So jamaa wamehamia place ya Dandora ama Mbotela. So umse anaanza life pale as a normal kid, as a junior manzejo, na mnajuanga vizuri wadau, East iko so popularly known na issues za crime, hardship, unaona, insecurities, unaona, deaths, and zile tu unnecessary, random deaths, unacheki. So wadau, usikii wadau venye msee alianza kugrow hiyo place, alishinda amejituma kwa sababu alijua asipojituma kusaidia mother, manze jo ingekuwa noma deadly, unaona. So kiongozi akamaliza primary school, akamaliza high school, I think that's approximately 2020, akamaliza high school as well. But you know wadau, in as much as unamaliza high school na hakuna do enough, manze jo inakuwa ngumu kupursue chenye una dream about ama chenye unafaa kufanya kwa life, unaona. So msee hadi at one point aliwahi jaribu kuenroll kwa agricultural course ya agricultural business, unaona, but eventually ikaturn out kukua a very hard thing to do kwa sababu ya finances, unaona. But Mbavu ni nani man, wadau, unaona, as a man you don't just give up like easily manze jo, you have to keep on doing it manze. So msee akakaa chini na mzazi akamwambia, walai mokoro, Itabidi mimi nimeingia streets nitafute ndio hao wenzangu manze pia wafanye nini, wapate kitu fiti, unacheki. So ikakuwa like mokoro anapanga kazi pande hii ingine, yeye pia anapanga kazi pande hii ingine, unacheki. So wadau, ilifika point yenye hadi Mbavu the Destroyer aliandikwa kama security personnel, unaona. Ilifika point yenye ilibidi msee ametafuta job hadi akaandikwa kama security personnel. Na venye nilikuwa nasikia in one of his interviews, huyu msee anasema like hiyo job ya security ilikuwa inamlipa approximately 10,000, unaona. In the current market manze, 10,000 najua haiwezi like kufanya kila kitu, haiwezi sustain all of your needs, unacheki. But in as much as alikuwa analipwa hivyo manze, huyu jamaa alizidi ku keep up the energy na the spirit high, kwa sababu like alijua ye ni traveler, na kaa venye nimeishi kuwaambia manze jo kila siku, like the road will always reward a traveler. Nacheki wadau, juu manze jo opportunities zitakupata along the way, nacheki. Ukisit back alafu uangalie manze jo opportunities mingi zenye ziko along the way zitakukosa jo. So huyu msee alikuwa anaendelea kupiga hiyo shagla yake manze, lakini at the back of his mind akakuwa anajiambia acha nifanyange nikitrain kwa sababu maybe, just maybe, nacheki, just maybe, just maybe man, pengine kunaweza tokea siku moja opportunity, unacheki. Na during hiyo time wadau wakitrain manze jo, ndo nilikuwa nawaambia hakukuwa na a lot of equipment, unaona. So he was training na mawe, unaona. Alikuwa ana train na mawe hiyo time, ndio kwa sababu tuna kama kupata the famous phrase of his yenye iko now popularly known hadi na politician, just name them brands, weka mawe jo, unaona, weka mawe man, weka mawe. So usikii wadau, huyu msee akakuwa like ana train, ako so tough, anaambia majango, weka kitu jo, weka kitu man, weka mawe. Mi juu kwa kuwatch hizo videos wadau, nakwambia nilikuwa like so motivated, nikasema hii life like lazima ujitume ku make sure una meet goals zako, kwa sababu life is never easy. Yeah, life is never easy. So kwa msee yote mwenye like ana feeling ku give up man, just know that life has never been easy to anyone ama to everyone. Like lazima hiyo ndo life, isipokuwa hivyo labda tungekuwa tumeboeka nayo. Check. Like life ingekuwa hivi straight wadau, maybe tungekuwa tumeboekanga nayo siku moja, unaona. So wadau, huyu msee ameweka mawe left right manze, usikii yeye hadi ajui hii kitu out of blue moon ikaanza kuchukua another trajectory, unacheki. So yeye anachukua vida na post and then you're like it's just an any other day in the office. So wadau, pole pole kwa Facebook, TikTok na IG, Jango akaanza kwenda viral. Unacheki, msee akaanza kwenda viral as fuck man, like how out of blue moon sha, kila vida anaweka nini zimeenda viral deadly, unacheki. So hapa ndio ina happen that siku moja huyu msee ana come up anaitisha challenge. Hiyo time ndio kulikuwa pia na another famous guy mwenye another famous boxer mwenye alikuwa amepigana, I think ni one fight, unacheki. I think ilikuwa one fight na ana feel like yeye amesha conquer the world of boxing, but kiongozi ni nani? Kiongozi akaamua kumpiga challenge, akamwambia wewe, hiyo anaboronja sana man, unaboronja sana, mi nataka nikupige challenge na kitu nataka unipe mbavu zako ngapi? Tatu. Unaona, mi nataka mbavu zako tatu kukuprovia that we ni mtoi, inafaa urudi udumo, unaona, na pia inafaa utake good care of mkoro wako, unacheki. So wadau, hapa ndo penye ski hii kitu niligain more interest kutaka kujua like who is this guy, who is this guy man, unacheki. So polepole wadau, msee akakuwa zile za like msee, hata nimpigie zoezi na tutapatana kwa ring. Sasa wadau, unasikianga kitu nilikuwa nimewaambia ama kitu nilikuwa nimewashow like the road will always reward a traveler. Ina happen that during hii time ama opportunity ikimeet, A prepared place inakuwa a real success. Ina happen that during hii time, wadau, kuna so many people wame take keen interest, and one of them being the one and only Oga Obinna, unaona, ama Oga Obinna. Shout out to pia Oga Obinna kwa ku come through hii situation, kwa sababu venye alicome in hii kitu ikago bang. Nacheki wadau, so kitu ilianza kaa jokes ikago bang, kwa sababu hey, msa akasema, "Okay, if the two of these guys wana feel like wanafaa wapatane to a common place, which a common place ni kitu kaa ring, why mbona nisi facilitate?" Unaona? So jamaa akakama akaweka pake, na kwa sababu ako na an online platform, akashare the whole details. Wadau, ski like hii kitu ilipata a perfect reception. Nacheki, like kila mtu alikuwa like, "Hey, who are these guys wenye wanataka kulimana? Like hawa ni akina nani, man?" Unaona? So hii ni question zililinga across everybody across the country. Usikii wadau, hii kitu ilienda viral design yenye politicians kama Prezo walibidi pia wamefanya nini, wametoa kakitu kufacilitate like the fight. Nacheki. So hii kitu ilikuwa like very huge design yenye kila mtu was just checking their times. Hii kitu inafika lini, man? Tunataka kuona like what are these guys capable of. Unaona? Hawa si wako na nini juu unapata like ule mwingine amejichocha, huyu mwingine pia amejichocha huku, so wadau, una feel hiyo vibe, man. Huyu msee alidrive vibe, alafu funny enough ni kiongozi wetu ndiye alikuwa na drive hii vibe like no man's business. I think hii shit ilikuwa popular kwa sababu ya determination yake, like kujituma na kuweka hiyo everything aside na kushow wase that we are going for this, man. Unacheki? You can't hit a target if you don't know your target, man. So unless you know this is the target, it's much easier for you to fanya nini, to hit it. So usikii wadau, Mbavu hapo ndio penye manzejo alitake hii kitu to another level, man, showing his versatility. Unacheki? Showing his versatility in creating scripts, hiyo determination, hardship, unaona, training. Manze umse alikuwa na train harder than venye mtu yoyote angeweza imagine, unaona. So wadau, hii kitu umse usisahau, like fame inakamingi na a lot of its challenges. Ilifika to a point yenye umse anasema like fame ilicome so random design yenye hadi yeye alikuwa kuna majamaa wakimuona hivi wanamwambia like, "Buda, ushapata do, tupatie pia sisi. Manze jo, huwezi kula hii stuff peke yako, yeah, huwezi kula hii do peke yako, manze, so pia sisi tunaidai." Nacheki. So ili have to make mse akuwe on the run ama on the move. But you see, with fame, if you are stable here enough, na managing kuicontrol ama kuicontain, na as we all know Chaji ni nani, alimanage kufanya nini, kuicontain eventually. Unacheki. So wadau, tumengoja hii fight until it's now July, was it July 20th? Correct me if I'm wrong, ndio sikumbuki the exact date, but I remember ni kama ilikuwa around July 20th. Unaona? All eyes were just pointing towards Kasarani kwa sababu ilikuwa an indoor fight where all politicians walikuwa allowed to come through, unaona. But wadau, in as much as officials walideclare the other winner, usikii wadau, mwenye aligain now popularity even more ni Chaji. Nacheki. Chaji aligain more popularity kwa sababu you see, if you are true to your cause, man, always the nature will always favor you as well. Nacheki wadau. So umse aligain brands, unaona, aligain more fame kwa sababu you see kuna kwanga tu na like some kind of inaitwanga ni law of nature. Law of nature will always abide by whoever ana drive the forces, unacheki. So msee alikuwa na drive forces, wadau, ile design yenye like huwezi muassume, huwezi msnob, huwezi fanya nini, unaona, like star yake ilikuwa isha shine, unacheki wadau. So wadau, in as much as tuna turn out kugundua today that huyu msee alimanage ku move crowds design, aka pull in brands, aka pull in all kinds of people, unacheki.
So brands zikakuwa like ziko at the doorsteps, zinamfollow, zinamuuliza, "Man, like shika hii product yetu tu advertise hiyo," unacheki. So you see, in as much as umse alikuwa tu anajua like he was doing boxing, he was so versatile design. Like leo ameadvertise hii, leo he's advertising this, today he has recorded this video, na unaweza tell, hey, kumbe msee he can also do this, he can also do this, unacheki. But mwisho wa siku usisahau wadau, huyu msee started from the bare minimum, unacheki. So in life, man, life ya Mbavu Destroyer inatuteach that you should never give up, man. Never ever fucking give up in this life, kwa sababu you see, you don't know what tomorrow carries, si ndio? You don't know what tomorrow carries. Yours ni kugive thanks na kuabide tu na like uamuke upige risala. Risala means praying. Unacheki? Piga risala, ambia God afungue njia as you are moving around to the next thing. Like you don't know when the opportunity will come. So in as much as you see we are seeing him now today, ni a whole story ama ni an inspiring story of determination, unaona? Determination, sacrifice, kwa sababu usisahau wadau, huyu msee eventually hata after amepata fame hakusahau maparo, hakusahau mokoro, hakusahau mzae. He now even brought them more closer to the light unlike before, ma siblings wake, unacheki. So huyu msee alianza project ya kujengea mokoro na mzangala nyumba out of the small thing he got, unaona. So usisahau wadau, unaona msee ana move around bado aki pull crowds, aki pull brands, unacheki. So you see, once your door is open, man, there is nobody coming to lock it anytime, any day or any other place, unacheki. So that has been the incredible story of Mbavu the Destroyer, wadau, unaona. I am a big fan of his. I am a very big fan of his and I love what he's doing, kwa sababu you see, I've also seen in the internet haku stop back, unaona, haku sit back. He has gone on doing scripts kuna scripts fulani zenye nimeona akiact nasema, "Okay, this guy could do some movies, man." He could do some movies. So you see wadau, ni kwa hii life as a youth man, mean, as a youth man, kitu tu naweza waambia ni kabisa manzee, tusiwahi give up. Unaona, usi end life yako like tu hivyo na ufala juu ujue we have so much ahead of us, man. Always, we will always have so much ahead of us, hadi hata kama leo inakaa ni kama yenye haitakam, manze, unaona. So if possibly you've enjoyed the story, well and good. Thank you so much for watching up to the end, guys, and don't forget to subscribe, to share and to comment, man. And also remember to like the video, because that is the only way you can make us grow the account as we bring you more of this. Kwa sababu I told you guys, Africa is now our business, unaona, and we will square it ama we will paint it in all of our colors to the highest level possible. Goodbye, guys. Have a good one and God bless you so much, man. Peace.